Hali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo bado tunazidi kuangazia mzozo huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo mapigano makali bado yanaendelea mashariki mwa taifa hilo. Sasa huku kukiwa na mapigano kati ya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yani FARDC pamoja na wapiganaji wa kundi la M23, makombora kutoka eneo linalodhibitiwa na vikosi vya M23 ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DRC yani MONUSCO na mazingira yao huko Sake, karibu kilomita 20 kutoka Goma. Mashambulizi hayo yalisababisha majeraha mepesi kwa wanajeshi watatu ambao ni wanachama wa kikosi maalum cha Guatemala, kulingana na vyanzo kutoka katika eneo hilo. Hadi majira ya jioni siku ya Ijumaa, milio ya risasi pamoja na makombora yaliendelea kusikika katika eneo hilo. Wanajeshi wa kulinda amani wameendelea kutumwa katika eneo hilo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alisema amesikitishwa sana na kuanza tena kwa mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alishutumu vikali mashambulizi mapya yaliyoanzishwa na M23 ambayo yamesababisha kurefushwa kwa mapigano katika Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, ikiwa ni pamoja na kutekwa kwa mji wa Sake na waasi hivi majuzi. Hali hii inawakilisha tishio la moja kwa moja kwa mji wa kimkakati wa Goma na kuongeza hatari ya vita vya kikanda, katibu huyo wa Umoja wa Mataifa alionya. Mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa aliwataka waasi wa M23 kuacha mara moja mashambulizi yao na kujiondoa katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na kuheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotiwa saini tarehe 31 Julai mwaka 2024. Pia katibu huyo alisema anasikitishwa na ripoti za hivi punde za kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa zinazoonyesha kuwepo kwa jeshi la Rwanda nchini DRC na kuendelea kuwaunga mkono M23. Wahusika wote lazima waheshimu mamlaka na uadilifu wa eneo la DRC na kusitisha msaada wowote kwa makundi yenye silaha iwe ya Kongo au ya kigeni, alisema Stephane Dujarric ambaye ni msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Tangu Novemba mwaka 2023, MONUSCO imekuwa ikishiriki katika operesheni ya pamoja ya Springbok iliyofanywa na FARDC yenye lengo la kupunguza kasi ya M23 kuelekea Goma na Sake. Kurejeshwa kwa hatua za vuguvugu la Machi 23 yani M23 lililowekwa alama ya ukaaji haramu wa eneo la Sake na Minova mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kunaonyesha kuongezeka kwa hatari kwa mzozo huo, alisema Joao Lourenço ambaye ni rais wa Angola na mwezeshaji wa mchakato wa amani katika eneo la Maziwa Makuu. Katika taarifa iliyotolewa siku ya Ijumaa, rais huyo wa Angola alionyesha wasiwasi wake mkubwa juu ya kuzorota kwa kasi kwa hali ya usalama katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Hatua hizi za kutowajibika kwa za M23 na wafuasi wake zinazidisha hali ya kibinadamu kuwa mbaya, hasa karibu na Goma na kutishia usalama wa kikanda, alisema rais huyo. Joao Lourenço pia alilaani vikali mashambulizi haya ambayo alisema yanahatarisha juhudi za mchakato wa Luanda kufikia azimio la amani. Alitoa wito kwa wahusika katika mzozo kuheshimu haki za kibinadamu, kulinda raia na kuthamini uadilifu na usalama wa askari wa mfumo wa uhakiki wa ad hoc ulioboreshwa wa MVAR uliowekwa huko Goma kama sehemu ya mipango ya kikanda. Kuibuka tena kwa ghasia kumesababisha kuzorota kwa hali ya kibinadamu, huku mamia ya maelfu ya watu wakikosa makazi hasa karibu na Goma ambako miundombinu inatatizika kustahimili. Kutekwa kwa mji wa Minova ambao ni mji wa kimkakati huko Kivu Kusini na eneo la Sake ambao upo kilomita 23 kutoka Goma kumezidisha hali ya wasiwasi na kulazimisha watu kukimbia kwa wingi. Joao Lourenço alikariri kuwa changamoto za mgogoro wa usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hazina suluhu la kijeshi, akizitaka pande zote mbili kuanza tena mazungumzo mara moja ili kuepusha kuongezeka zaidi. Rais huyo wa Angola alisisitiza haja ya kuheshimu uadilifu wa eneo la DRC na kukomesha msaada wote kwa makundi yenye silaha. DRC imeomba mkutano wa dharura wa hadhara wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kujadili mgogoro huo.
Therese Kayikwamba ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye kwa sasa yuko huko New York nchini Marekani amelaani kutochukua hatua kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mbele ya kile anachoeleza kama kueneza mzozo wa kimataifa kupitia madai ya Rwanda kuwaunga mkono M23. Ufaransa kupitia kwa balozi wake katika Umoja wa Mataifa Nicolas de Riviere alionyesha wasiwasi wake mkubwa kuhusu hali hiyo. Tunaunga mkono kikamilifu ombi la Kinshasa la mkutano wa dharura na kuthibitisha kujitolea kwetu kwa uhuru na uadilifu wa eneo la DRC, alisema balozi huyo wa Ufaransa katika Umoja wa Mataifa. Kinshasa inaishutumu Kigali kwa kutoshirikiana kikamilifu na hivyo kutatiza maendeleo katika kutuliza mivutano. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo huu huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza kitufe cha neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.
Grand Goma ni hatari, Goma ni hatari, Goma ni hatari. Goma ni hatari. Goma ni hatari, Goma ni hatari antuka. Bale banapotea njia, wametawazia kama wanaendea, wametapotelea njia ya Sake, wametapanda. Goma sai wasiwasi iko mingi. Ona, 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 ona dakisi ile bora ipige tu sai. Ni danger. Ehe! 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 Wa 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 wa! Basi hata mzima sai.
Ile mashini gani ile?